Lakini sasa wanafeli sehemu moja. Kinachowafelisha ni kitu kimoja, wanategemea wanaume sana.
Kwa utegemee wanaume.
Mimi siwezi nikamtegemea mwanaume.
Jamani. Wewe si una mume lakini?
Nina mume lakini siwezi nikamtegemea mume.
Kwa sababu wewe unajivunia.
Kama nifanye kazi vizuri, nikishona zile nguo vizuri, natoka hata na 300,000 kwa siku.
300,000 kwa siku.
300,000 kwa siku. Nikisema nishone nikae na nikipata hizo 300,000, yani niseme mitindo ya blouse iko tofauti tofauti. Kuna hasara tu.
Kwa haraka haraka wewe unaweza ukatupa takwimu ya bei gani kwa mwezi? Yaani kwa mwezi unapata kiasi gani unachoingiza, yani pato unaloingiza kwa mwezi?
Nikisema kwamba pato ninalolingiza kwa mwezi mimi kama faida, naweza nikafika kwenye 1 milioni, 2 milioni, 3 milioni.
Kama 1 milioni.
Yeah.
Na unakuwa unafanya kitu gani baada ya kupata 1 milioni, unakuwa unaifanyia kazi gani?
Mimi nategemea pesa kutoka kwa mtu fulani. Ndio kwa maana baadhi ya walio wengi utakuta unaomba pesa na kuomba mwili, so unakuwa unaibika kwa kiasi.
Ushe kukutokea wewe kama kitu kama hicho, yani uka mtu akakutumia pesa alafu akakuomba umtumie bia mbese?
Niseme kwamba mi kwa upande wangu mimi haiwezi ikatokea.
Lakini si wanakutongoza?
Kutongozwa ndio wapo, lakini sasa yani unaangalia na mtu mwenyewe yukoje.
Tuanzie hapa. Hivi ni nini ambacho kilikufanya ukaacha kabisa kufanya video vixen?
Ya, niseme kwamba kilichonifanya mimi niache kufanya video vixen ni kwamba ni changamoto tu yani changamoto zimetokea za hapa na pale. Ujue nina mtu ambaye niko naye. Kwa hiyo
Na mtu una mume?
Nina mtu ambaye niko naye. Ya. Kiufupi yule mtu ambaye niko naye hataki mambo ya sanaa nini. Yani kiufupi namuheshimu sana.
Au anakuonea wivu?
Sio kwamba ananionea wivu. Sio kwamba ananionea wivu. Kiufupi hataki tu.
Hataki.
Kwa hiyo kwa vile hataki na mimi nikawa sitaki.
Yes. Akaona ukaamua kuacha.
Na mimi nikaamua kuacha kabisa.
Bila shaka kwamba ulikuwa umeolewa, si ndio?
Yeah.
Na ulipoolewa umetoka. Hivi ni kweli kwamba huyo mtu uliyekuwa naye ulikuwa naye na huku umeolewa?
Nikisema kwamba mtu niliyekuwa naye sio kwamba ndo alikuwa ananioa au alikuwa hajanioa. Kiufupi nilikuwa nimeolewa na nilivyoolewa kazi nikaacha kabisa. Nimerudi nyumbani, I'm home. Lakini sasa nilivyorudi nyumbani, nafikiri changamoto za maisha, mimi ni mwanamke. Siwezi nikakaa tu nikakaa kihivi. Huenda kukaa nyumbani au kurudi nyumbani sio kwamba ndio umeachana na mume wako, hapana. Kurudi nyumbani kunawezekana mko na mume wako tena au hampo kabisa. Lakini kwa kipindi hichi niko naye.
Uko naye.
Ya, kiufupi alivyokuwa hataki hapo mwanzoni mimi nisingie kwenye mambo ya sanaa, na ndo hataki tena sasa hivi mimi nisijikite kwenye sanaa.
Kwa ni mume wako?
Yeah, my husband.
Oh my God. Kwa mume wako tumtarajie kumuona kwenye birthday ambayo unakwenda kuandaa muda si mrefu?
Kiufupi kwamba mume wangu tungetarajia kumuona, lakini bahati mbaya yupo busy kikazi. Ya, ametoka kidogo, yani ametoka nje. Ya.
Na watu walisema kwamba ulikuwa umeolewa na baba, sijui kama kuna ukweli ndani yake.
La sha, alikuwa kijana kama wa moto moto kama mimi.
Alikuwa kijana kama wewe, moto moto. Kweli?
Ya.
Alikuwa anakuwezea kabisa.
Sana tu.
Na of course hivi watu watarajie kukuona unarudi kazini au ndo umeacha kabisa?
Niseme kwamba kiufupi nilikuwa nimeacha na nikaacha na nikaacha kufuatana na mume wangu alivyoniambia. Lakini mimi wa kike najua jinsi gani ya kumweka sawa, na nimemweka sawa. Amenielewa kama mke wake. Na akanambia basi kama ni hivyo endelea kufanya kazi. Lakini niseme kwamba hivi soon naweza nikaingia kazini.
Tusimamie kwenye hapa kwenye 500 hapa. Hivi imekuwa vipi yani mpaka ukaandaa happy birthday ya 500 na nini na nini, imekuwa vipi yani?
Imekuwa vipi? Kwani wewe unanionaje?
Mimi nakuona ni chuma, mtoto umepoa kabisa.
Niko fresh, so nilivyo ndo nimeamua kufanya kitu kia kunifanana mimi mwenyewe nikoje.
Yes.
Yeah.
Hapo unajikuta una hela sana, si ndio?
Sio kwamba nina hela sana. Yaani tuachane na hela tu, najikubali sana.
Unajikubali sana.
Yeah.
Tukirudi kwenye upande wa madada, kuna madada kibao ambao wako kama wewe na wanapambana kama wewe. Hivi umejipanga vipi kupambana nao?
Hapo sasa. Sikia iko hivi. Wadada kama mimi wanajipanga, wanafanya nini, wanaenda huku, wanafanya vitu vingi tu vikubwa tunaviona. Lakini sasa wanafeli sehemu moja. Kinachowafelisha ni kitu kimoja. Wanategemea wanaume sana.
Kwa utegemee wanaume?
Mimi siwezi nikamtegemea mwanaume.
Jamani. Wewe si una mume lakini?
Nina mume lakini siwezi nikamtegemea mume.
Kwa sababu wewe unajivunia nini?
Mimi ninachojivunia nafanya kazi yangu mimi mwenyewe binafsi kama wa kike. Kwa hiyo Pesa ya kutoka mkononi kwa mtu mwingine iko tofauti na ambao unaipata wewe mwenyewe kwenye mikono yako. So ukiwa unategemea mume atanipa, mume atanipa, kuna vitu vingine utakosa.
Okay.
So kila siku mume atapata.
Ya, hivi unadhani kazi za cherehani na kazi za kuposti posti mizigo vinaweza vikasababisha ukapata kiasi kikubwa ambacho kinasababisha kinakuwezesha kufanya sherehe ya birthday ambapo unawalika watu wanakunywa pombe na nini na nini?
Kwanza ni sana tu.
Sana tu.
Ni sana.
Hivi kwa mwezi pale kwenye mambo ya cherehani unaingiza kiasi gani?
Sio kwa mwezi, kwa siku.
Kwa siku bei gani?
Kwa siku tu kwanza, nikisema kwamba nikae kazini, nakaa kazini saa, naingia kazini saa 4, natoka kazini saa 10.
Yeah. 10.
Kwa hiyo nikisema nifanye kazi vizuri, nikishona zile nguo vizuri, natoka hata na 300,000 kwa siku.
300,000 kwa siku.
300,000 kwa siku. Nikisema nishone nikae, na nikipata hizo 300,000, yani niseme mitindo ya blouse iko tofauti tofauti.
Yes.
Kuna mtindo mmoja shilingi 50,000. Kuna mtindo mwingine shilingi 100,000.
Yes.
Mitindo iko tofauti. Kwa hiyo ukija kujikuta hiyo mitindo ndio imekuja ile shilingi 100,000, 50,000, najikuta nimeshona, mfano nimeshona blouse 4, nimeshona 5 kwa siku, hapo kidogo na hela nyingi tu.
Ndio. Yes. Nyie sasa nyie umesema kwamba unaposti pia. Nyie mnaoposti mnafaidika vipi yani kwenye swala la kuposti?
Ya niseme kwamba sisi tunaopost tunafaidika vipi? Kwanza ukitaka faida kitu yani kitu kiwe cha kwako binafsi, kisiwe cha mtu mwingine.
Yes.
Kama mimi mpaka nifaidike ni vya kwangu binafsi. Yaani kiufupi sishirikishwi na mtu.
Yes.
Nafanya mimi kama mimi, ndio najua faida yake ikoje. Lakini ukiwa unafanya unafanyiziwa na mtu mwingine au kuna mtu mwingine ndo anakufanya wewe ufanye hiyo kazi.
Ndio.
Kiufupi huwezi ukapata chochote. Kuna hasara tu.
Kwa haraka haraka wewe unaweza ukatupa takwimu ya bei gani kwa mwezi? Yaani kwa mwezi unapata kiasi gani unachoingiza, yani pato unaloingiza kwa mwezi?
Nikisema kwamba pato ninalolingiza kwa mwezi mimi kama faida, naweza nikafika kwenye 1,000,000, 2,000,000, 3,000,000.
Kama milioni 1 hivi.
Yeah.
Na unakuwa unafanya kitu gani baada ya kupata milioni 1, unakuwa unaifanyia kazi gani?
Nikipata hiyo 1,000,000 huwa nauwekeza. Na nikiwekeza nawekeza kwenye kazi yangu ya cherehani, naongeza zile cherehani. Yeah.
Na kuna skendo ambazo nilisikia kwamba kuna madada ambao wako mitaani wanakuja kwako wanakopa pesa una nini na nini. Hivi ni kweli?
Au hapo.
Wapo kama wangapi?
Yeah. Niseme kwamba wakihitaji wanaweza wakafika hata 4 hivi wameshafika kwangu kufanya kazi kama hizo.
Wanne. Na tukija kwenye upande wa entertainment, ni msanii gani ambaye wewe unaweza kutamani kufanya naye kazi hata kama ukiwa umeolewa na mume wako amekataza?
Ya, niseme kwamba wasanii wote nawapenda kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii.
Yeah.
Kwa hiyo akiwa ni msanii tu ambaye namuamini mimi namkubali, nitafanya naye kazi. Yaani haiombi mimi nimeolewa, haiombi nimefanyaje. Nikiwa tu nimemwamini, nimemkubali na nimesupport kazi zake, nitafanya naye kazi vizuri.
Na tukirudi kwenye swala la Tuni, ile ulipata kiasi gani? Kama milioni 5 ni?
Ya, niseme kwamba kwenye swala la movie ya Tuni, kweli Tuni nimefaidi vingi. Nimefaidi kwa, yani nimefaidi niwe tu mkweli.
Unaongea ukweli sasa.
Ya, niwe tu mkweli kwenye ile movie nimefaidi vingi sana.
Vingi sana.
Na nilikuwa natamani ingekuja nyingine kama ile.
Ungepiga.
Ningepiga kabisa.
Watu kuona kwamba kuna ile kujaibisha, watu wanakuona mwili mwili na nini, eh?
Si unajua mandhari ya huku kwetu.
Yeah.
Utakuta huku kwetu bana ni tofauti na sehemu zingine.
Yes.
Na kwa huku kwetu kwa vile ni tofauti na sehemu zingine wanakuchukulia poa. Lakini wanavyozidi kuchukulia poa ndio unazidi kuinua kipaji. Kwa hiyo mimi siwezi nikajali mtu aje kuniambia umecheza vibaya sijui hivi na hivi na hivi. Hamna. Mbona Nigeria wanaziangalia na ndio wanavaa tofauti kabisa, bora hata sisi. Nigeria ndio wanavaa tofauti na wako fresh kabisa. Na wengine wanajenga, wengine wanasomesha watoto wao, wengine wanafanya vitu vikubwa. Lakini hapa kwetu sidhani kama unaweza ukafanya vile wakakuchukulia tu kawaida. Hamna, tena wanakuchukulia wana mind sana. Kwa hiyo mimi siwezi nikajali mtu anasema nini. Najali kazi ninayoifanya.
Unayoifanya. Unawashauri nini wasichana ambao wanategemea pesa kutoka Marekani kwa bwana zao, wengine wanataka nini na nini, zile kama nyie mnajiita kuku kamseleleko, ile kuseleleka, watu wanapenda vitu vya mtelezo. Unawashauri nini?
Nataka kusema kwamba mabinti wenzangu, wasichana wenzangu wawe kama mimi yani. Kila siku wasitegemee pesa ya mwanaume, maana ya mwanaume yani sio riski.
Ndio.
Kiufupi haikizi. Wakitegemea hivyo kwamba mimi nategemea pesa kutoka kwa mtu fulani, ndio kwa maana baadhi ya walio wengi utakuta unaomba pesa na kuomba mwili, so unakuwa unaibika kwa kiasi.
Ushe kukutokea wewe kama kitu kama hicho, yani mtu akakutumia pesa alafu akakuomba umtumie bia mbese,
Niseme kwamba mi kwa upande wangu mimi haiwezi ikatokea.
lakini si wanakutongoza?
Kutongozwa ndio wapo, lakini sasa Yani unaangalia na mtu mwenyewe yukoje. Huyu mtu je, nikimuomba hivi anaweza akanipa?
Akoje kutoa?
Kwa mimi siwezi nikatoa. Yani siwezi nikatoa na haitotokea mtu ambaye niko naye akaniomba.
Serious? Hujawahi kupiga video call?
Sijawahi.
Video call hujawahi kupiga?
Hata siku moja.
Serious?
Na kama zipo wazitume.
Au sio? Jamani, msanue huyu mtu basi. Niko na Sister Mira kama unavyoweza kumuona hapa. Bwana ni mmoja kati ya watu wako fiti sana. Binafsi na appreciate kile kitu anachokifanya na hatuna muda mwingi sana kwa sababu washikaji wanamsubiri. Tutakutana happy birthday kule kwenye sherehe ya birthday, tutapiga story nyingi, au sio?